Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya muda huu wa leo. Mchana umepita namna gani? Saa ni saa ya mchana kabisa, ni saa ya saa 9 kabisa za mchana kabisa, nikikwambia tu kwamba mambo iko mzuri, mambo inaendeka kabisa kwenye uwanja wa mapambano kabisa huko Bukavu, mambo inaendeka mzuri. Lakini mbele tuingie huko Bukavu kwenye uwanja wa mapambano, tutaanza kwanza tuambiane kwanza hapa Goma jinsi mambo ilivyo. Hapa Goma mambo jinsi ilivyo, papa mmoja anapigana na bibi yake, kisha kupigana na bibi yake banakufa nini? Banakufa chakula. Donc ni damage. Bibi bwana alimpatia ration, anampatia franga ya kuemea, bibi anaenda anauza chakula. Papa alitembea kidogo kwa rafiki, anakutana mwanamke alikula chakula na anasukula masani muzuri, anakula chakula yote, anasukula masani muzuri. Kisha bwana anakia anamuuliza chakula, seme chakula hakuna. Baba anasikia visirani, anapiga bibi yake, kupiga bibi yake, bibi anakufa. Njo probleme yenye iko hapa mwa hii Goma saa hii. Donc u papa alipana ration, bibi anakula chakula, kisha kukula chakula anapiga bibi yake mpaka bibi anakufa. Njo manake fuyo inakuwa mukartier juu ya nini? Juu ya bibi alikuwa chakula anamtokea mokifo. Papa anakosa vya kufanya, papa anaanza tetemeka, huku hakuna prison. Bajene mukartier banakamata majiwe, banataka sema batapiga tu papa naye bamuue, me intervention inakuya ya wengine, banapita banamkamata, banambeba tuye kwenye banambeba. Donc unaona kama hii ni kitu moya ya ajabu sana ambayo ina kama niseme inachekesha, kama niseme inahuzunisha, inaleta huzuni na cheko, vyote biko ndani. Donc huu vie njo banasema kama bibi yake alikuwa anamtesa tu vile. Kuna wakati ambao wanamke wanakuwaka mwele hali bale wanamke wenye biko na tamaa, unakutana tu mwanamke kazi yake ni kumtesa mwanaume na ile haiko mzuri. Sijue wewe unabisema ako nini? Huyu baba alienda anajipigana huko, anajipigana huko, anapata bufranga wake, anakia pana karasio kamunyumba, anarudia petisa alikuwa anabakia hata na ka 5000 mpoche, anaenda kama anaenda kunya ka vin kake kana ka Fanta kana ka pombe siyue, anarudia na yeye kama anakia kula kunyumba, lomba chakula, bibi anamwambia hakuna chakula, tulisha kula, inaishia pale. Bwana anasirika komba komba komba, kama alimpiga fasi ya mubaya, na ndio mere tu mere anatupa biato analaga dunia. Njo bie binapita hapa Goma saa hii hapa ku Avenue Mapendo. Maana mimi nakwambia inaleta huzuni sana kuona mwanamke anaweza kula chakula anaima bwana na bwana ndio alipana rasio kisha inamtokea mokifo. Sasa ile kifo tutasema ni kifo yenye ilikuwa prepare, Mungu ndio alipana, alisema ile vile ndio ile mama takufaka, wala ni vitu gani bo? Na wewe tunaweza changia uniambie eske hii ni vitu gani vyenye viko kabisa, hmm? Juu mina shangala koma tu bibi anaweza kula chakula ye peke bugali, anaanza bugali pa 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 pa, kama ilikuwa ni bugali kama ilikuwa ni nini siyue, anakula naima bwanake wa munyumba mariage yake anamuima chakula. Unaweza ima sheri wako chakula aetu. Hii ni visodo yenye tunaona hapa mwa hii quartier yetu hapa Goma. Bibi anakula chakula anaima Anaima bwana, bwana anasirika kipasi pa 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 pa, kama alimpiga fasi ya fomi sijue, bibi analaga dunia, mbingu inamuona. Sasa ninajiuliza, njo tu vile Mungu alimwandikia kama njo kifo yake ile, wala ni accident tu inamfikia, anakufa tu vile. Donc vinapitikana mwimboka siyuwe kabisa. Bo, siyaelewa vraiment bandugu yangu, munisikie, siyaelewa vraiment vitu viko vinapitikana mwa hii dunia, zaidi sana hapa kwetu Goma. Siku haiku inapita na watu hawakufe munjia ya mubaya. Bo, huyu yeye anakufa juu alikula chakula ya bwanake na yake akakula. Hii ni tunaweza sema ni bwizi, nayo niko msanse ya bwizi na kutokuheshimia bwana. Unayua bwana anaendaka tafuta depuis asubuhi, bwana anakuwa iko natafuta tafuta, iko natafuta huku, iko natafuta huku, jasho inamtoka manake ya sana, kisha analeta ration, bibi anaponda yote anakula. Umu ngufu yote ya bwana pale, si anakuwa anaikula yote, anaimaliza. Ujulize aetu unaweza iba unaweza jikula we peke, unakula mali ya bwanako mbo, lakini nakuko babwana nao banakuwaka vile, unakutana bwana alipokea, anaenda murestora, anakula kuku, anakula vitu ya mzuri mzuri, anafika kwake anapana ration ya 2000 francs, muuze kabuchungu pale mkule mbio mbio. Yeye pale iko na biola, akibiola tu hivi nyama ya kuku inanuka muyeye, kachupa nako kiko pale, mwasiki me bibi ku huku kwenye iko alishinde ko na fula manguo, alishinde ko na repasser manguo, alishinde iko na sukula sukula masani, unakia mpatia ration ya 2000 francs ya kabuchungu. Mama wende uza kabuchungu pale. Unaona kama ile no ni bwizi, ile no iko parmi mabwizi zenye zinakuwa. Me hii moya yo inapitisha bandugu yangu hapa Goma, njo vyenye vinapitikana hapa Goma saa hii mwai mchana njo vinafikia. Ndio maana mnaona tunakawa kidogo kuwapatia habari juu kwanza tulikuwa tunaenda sikia ni vitu gani yenye viko. Papa anapika bibi yake kipasi kama alimpiga fasi ya fo, naona sikia tu kama mambo inaharibika. Ni mimi wa Kokolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Habari zote tuko nazo hapa alalupe kabisa, ya mkartier tuko nayo, ya nchi tuko nayo, ya mwako munyumba tuko nayo, ya fasi yote tuko nayo. Kitaka ni mie tu unanyambia nikupatia habari, habari iko na kama na we uko nengine habari kule kwenye uko, kama uko Nyantende, kama uko Kamisimbi, kama uko Lubero, kama uko kule kote kwenye uko, nisukumie tu ile habari, utaona gisi mambo itatoka mzuri sana. Aha, ile ilikuwa ni kapasaje kenye tulikuwa nako kabisa, ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja habari yetu. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwenye studio ya Holly Official. Thème yetu inasema M23 ilishakosa njia ya kufika Uvira na batatoka Bukavu. Tu vois? Donc M23 inakosa njia yenye inaweza bafikisha Bukavu. Donc ni kusema bazalendo bamefunga njia, bamefunga mur mu niveau moya ya yulu sana, puisque déjà hapa kwenye tuko mina nyie Nyangezi, bazalendo biko pale kabisa bakifanya doria zabo mzuri sana. Nyantende bazalendo biko pale bakifanya doria zabo mzuri sana, na M23 njo kwenye kona kia bachokozea maana niseme Nyantende njo kuna kuwa place ya kupigania. Na hapa acha nikwambie kama mambo itabadilika musiku kidogo hapa, bawaza waza bana vene Waza waza wanafika Bukavu, manake nyie bote mwanze jitayarisha tu, baliwaambia mwikale manyumba, mais je ne sais pas, unaweza hata tembea kidogo juu samwa hautekala tu munyumba. Wewe ukitaka tu unaweza tembea kidogo, mais usiende mbali na nyumba yako. Samwa binaweza lilia kule, unapata mbio mbio, unakia mbio mbio, unakutana batoto kunyumba avant que bakutanane na shida, wala wewe ukutanane na shida kule kwenye huko. Wandugu wapendwa, M23 inaanza lia, inaanza sema cessez-le-feu, banaanza lomba cessez-le-feu ya mbio mbio juu banajikuta abana renfort, abana renfort. Nisikia seme Uganda inataka tuma renfort mu ku M23, tunawambia tu nabo ni karibu bakuye tu, kila wote mwenye ni adui wa Kongo akuye alete renfort yake, wenye anataka na kenye anataka atakipata. So ni kusema hakuna vitu vya kuwabembeleza. Hapa hatutabembeleza mtu, hatutabembeleza mtu. Ni kusema nini? Ukitaka kupata utapata, utakuya unapata, mnabaki hapa kuwa mboleo ya hii nchi yetu. Na lengalenga zetu zilikuwa zinakosa mboleo, tulikuwa tunaanza jiuliza bitakuwa haya. Mvula inanyesha lakini mboleo hakuna. Sasa tunataka sasa mubakie mboleo ya nchi. Mwende kule Walungu muone gisi meno bashauzea pale inje. Mpaka sai Croix Rouge iliwachimbia kishimu njo bote bakawasukumia ndani bakwe mboleo pale. Ah, budongo wetu kabisa inapata mboleo bandugu yangu. Kabisa. Bajama bana bapiga sérieusement mu niveau yote, manake hakuna blague. Tukienda kungambo za Minembwe sasa, njo siseme ngoma zito kule Biloze Bishambuke anakamata ba Twirwaneho ba mingi sana, bote ni mateka kwa sasa. Nikwambie kama Minembwe inaanza kuingia totalement mu mikono ya Biloze Bishambuke. Huyu ni mzalendo mkubwa, wanamwita Ngoma Nzito. Huyu yeye ni mashini gani? Usikuyekuye. Usikuyekuye, maana hapa ni danger. Walungu tuko kule na Foka Mike. Na bwana Maeshe tuko nabo Walungu, nabo wanafunga mire mzuri huku Walungu. Sasa ndio maana usikuyekuye, maake huko fasi mbili, Uvira na Walungu. Mimi nakwambia gari yenye iko naenda Walungu haiko narudi, ni maambushi bu, ni maambushi tu. Ile barabara mzima, upite mu maquartier, upite mu milima, biko na we ambush, wanakushika mzima na wanakuchinja. Hakuna prison kwa wazalendo, hakuna prison, ni kukumaliza pale pale, unaisha kabisa, unaenda. Mambo iko mzuri sana bandugu yangu, tunaendelea kushukuru Mungu kuona muko munatembea. Dunia iko naenda inageuka huku kwetu. Waza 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 shu wazalendo batoto yetwe mubane pale Kongo ni yetwe bazalendo ye watoto yetwe mubane pale Kongo ni yetwe ata balete mabombe Kongo ni yetwe. Aha, ile njo nyimbo ambayo tutaimba sanye ushindi inakuya mu Bukavu pale kabisa, tutaambia Kongo ni yetwe bazalendo batoto yetwe mubane pale Kongo ni yenwe. Ye. Ah, naona wengine waishaanza kucheza pale kabisa, wanasema Kongo ni yetu. Batoto ya mama bawazashu. Kabisa hapa tuko na Maimai kifuafua. Ah, tuko na wajamaa huko, maana ni masimba, le lion de la tribu de Juda, tuko naye pale kabisa. Hawa ni simba iliai mwituni, wanatoka mpori Banakia kupigania nchi yao na bamesha kaba, yani pona piga na banakaba, ona walipika fixe Kaziba na bakakaba, banapiga fixe Nyangezi banakaba. M23 inawakia kipelekese, banaanza fanya installation muma hapa mwiye ya nafasi yote kwenye mko nafanya installation, tulishajua kama mko nafanya installation pale. Et aussi tutaendelea kabisa kudénoncer vyote venye mko nafanya. Mulisha kwa bataximene, musha kwa banani, tunayua kama mwai wakati taksi yote nye bataona munjia aseme uiko na ni kupiga kabisa roquette mwele taxi, puisque tulishaona kama muko munafanya mbinu zote na njama zote ili kwamba watoto wetu mupate kuwakamata ambush, lakini havitawezekana. Msijifiche na hata ufanye ae, mgeni ni mgeni na mtoto wa nyumba ni mtoto wa nyumba. Vile vyote venye unafanya au na ule chauffeur mwenye ulikamata ile gari yake, vyote auye ni nani. Cela veut dire que uko mgeni, tuko watoto ya nyumba hapa, ndio kwenye tunazaliwa, tunaishi mwa hii nchi, c'est-à-dire que hakuna kenye mtafanya tusikijue, parce que c'est à la maison. Ile njo kweli, bandugu yangu, bandugu wapendwa ambao mnaendelea kunifuata, wazalendo wako totalement Nyangezi, wako totalement Kaziba mzuri sana. Mungomo, wazalendo wako Mungomo totalement, Ngomo yote iko mu wazalendo na FARDC pamoja na Force Armée Burundaise, nayo iko pale ikichunga doria yake vizuri sana. M23 inabakilia Panzi, njo kwenye biko na njo kwenye banatia nabo ceinture yabo hapa kuyeya na hapa kutolenki, njo kwenye banatia position zabo, njo kwenye banarudilia, manake pale kutolenki njo kwenye biko na hapa kuyeya, na wengine wanasema kama biko ngambo za Mumosho kule, biko ngambo za Mumosho, lakini hapa Nyantende kwa sai hakuna mtu. Nyantende ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita Nyantende. Acha nikwambie tu kama mambo iko mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana kabisa. Na mambo inaendelea kuwa vizuri katika hali yote ambayo unaweza kuwa ukiitafuta. Tunakwambia tu kama habari zetu ni hizo ambazo tunakuwa nazo katika mchana huu wa leo, tukikwambia kama uko Qatar, tunaenda Qatar ni mbali, haiko Qatar Mkongo, Qatar. President Fatshi Béton, le garant de la nation, alionana na President PKM, balikala kiti moya wote na Paul Kagame, bakaongea kupatana mapatano ya kurudisha amani, lakini unajua wewe mwenyewe kama amani yao yenye wanarudisha, wanasemaka wanarudisha, lakini ni uongo mtupu. Mimi sina confiance na ahadi zile zote, sina confiance navyo kabisa, kama vile ninavyojua. Wandugu wapendwa, ninawaambia ya kwamba M23 banepiga tena mapigo tatu kwa leo, yaani ni kusema ya kwamba wanaendelea kupata masanction mondial, na wanasema ya kwamba yeyote atakayetumika na M23 atapata sanction national na international, na mtu mwenye atakamata umoya wa M23, banasema kama ule mtu anamfikisha mikono ya leta iko na $5000 yake. Papa, kazi ile mfanye kazi. Jeunesse, bajene, muko wapi? Muungane mkono na wazalendo ili kwamba mpate kufanya vita vyetu viende mbio. Inabidi kabisa vita Viende mbio na mambo ikuwe mazuri. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikikutakia baraka na neema ya Mungu kwa mchana wa leo. Asante sana.